Sema kwa Hussein mie sikuwa na mashaka kwa kuongoza ni mtu ajuae, ila nini wajua nini ile binadamu watakiwa mtu unjue atokea wapi mvyelewe nani, ila kwa hapa nilipofika sina mashaka hata chembe.
Karibu katika mfululizo wa ripoti ya Mjue Dkt. Hussein Mwinyi, mgombea urais Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na hii leo tunatizama safari ya malezi yake.
Niseme tu kwamba moja kati ya mambo ambayo nafurahi sana katika maisha yangu niliyoyapata ni kuwa na wazazi ambao walikuwa wanajali sana familia. Pamoja na shughuli alizokuwa nazo mzee wangu kwa maana ya nafasi zake katika serikali ya uwaziri na uraisi na kadhalika, bado aliweka umuhimu mkubwa sana kwenye familia na elimu ya watoto wake. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumesoma vizuri na sisi tumeweza kupata mafanikio katika maisha. Na nimshukuru sana mama yangu kwa sababu kwa kipindi chote ambacho mzee alikuwa busy, yeye aliitunza familia vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo.
Lakini alikuwa si mtu matatizo toka asubuhi, kwa sababu ni watu ambao walilelewa, wazee wake ni watu wa karibu sana na watoto wao walikuwa. Watoto wote walikuwa hawana grupu grupu zile na watoto wengine kutokana na hali yale malezi yao waliokuwa kalelewa.
Ninapomuelewa mimi yeye yule, sijasikia tatizo lake lolote, na kama anapokwenda wala sijasikia masikitiko ya watu kwamba huyu kwa hivi au sijui huyu hana adabu hivi. Hata sigara sijasikia kuvuta. Kwa hivyo lazima niamini kwamba ndio yeye, madamu anatakiwa hivyo. Sitoweza kumchukua mwingine. Hao waliofuata yeye, waliofuata na wewe, mimi sio nao, sio lolote nao. Lakini yeye namuelewa kihivyo, mtiifu, mpole kama alivyokuwa babake.
Sawa eh? Unakubali unakataa? Okay.
Huyu ndiye Dkt. Hussein Ali Mwinyi. Usikose kuungana nasi hapo kesho katika mfululizo wa Mjue Dkt. Hussein Mwinyi.